Wakijanja janja wakiongoongo, kabeba tu wahuni huko, anataka kuwapeleka ukumbi wa JKT. Sisi wenyewe wenye Simba yetu, wanachama wenye viti hatujui, wamepakizana pakizana wahuni, kuna watu wa Yanga nani, ili wakapitishe kwamba Try Again awe mawe mjumbe wa bodi na Hassan Hasano. Wakati hawa watu Simba si hatuwataki, hatuwahitaji tena. Tulishaona uongozi wao, mazuri yao na mabaya yao. Kwa nini kila siku wale wale? Tunataka kuona sura mpya sasa hivi zinaipeleka Simba mbali, sura za vijana. Unaona uhuni hatukufanya huo. Na mliona katikati hapa watu walikuwa wanalalamika, kuna kadi zinatolewa huko na nini, mlisikia kelele hizo nafikiri. Sawa, lakini tunasema hii sisi tutajuana siku ya uchaguzi. Sawa, tutajuana siku hiyo. Wao wafanye wafanyeje? Sisi tunajua kadi za mwisho zimetolewa 2011 akisaini Kabul hapa katikati kuna kadi iliyotolewa hapa. Na hizo kadi zinazotolewa ndizo hizo wahuni sasa, wao wanajiita ma-influencer wahuni hao waliopewa kadi, kwa sababu kadi na utaratibu wake. Kadi unatakiwa uombe kwenye tawi lako, wakukalia kikao, wakuhoji. Wakisha kuhoji, wamekubaliana na wewe na wanaelewa kwa ni mwana Simba, katibu na mwenyekiti watapitisha, itapelekwa wilaya, itapelekwa makao makuu. Lakini kuna kadi zimetolewa hizi za kiuniuni, hizi za kiuniuni ndio zinazoleta shida, zinazoleta shida. Kwa mfano sasa hivi mnaona kabisa mtu anatengeneza kwamba kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo, sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu? Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer, wakaleta kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo, watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jayrutty, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini? Tangu ameingia yeye kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi, vitu vingi tunamvumilia. Sawa, gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu, zikaja za klabu bingwa kaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa, mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu kwake ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa, na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana kaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa, sisi tumepiga kelele hapo, watu walikuwa wakimzungumzia sijui Faisal sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji sio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, angetuletea yule basi, si ndio hadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapo mkataba tunaendelea na wakati anakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Mpaka unapokuwa usipotekeleza zile facilities za mkataba, mpaka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu, alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri, kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au hao wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea ambao viongozi wetu kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine, hakuna pale moto, pale ni moto, hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa, Mohamed Mo alipotutoa tunajua. Simba tangu miaka 70 mimi naifuatilia Simba Sports Club. Sawa? Naifuatilia Simba Sports Club. Simba ilikuwa inataka kuondoka na kucheza mechi ya klabu bingwa nje. Wanakwenda kuchangishwa watu. Wanakuja kuchangishwa watu. Nyinyi wenyewe mashahidi. Hata juzi juzi wakinaita kina dalali tayari mmeshakuwa wakubwa. Sawa, kina dalali wanaenda kuomba watu fedha. Mshaona? Mpaka mara ya mwisho mliona hapa hata hizi Simba Day wakina mzee dalali walimfuata Ruge.
Timu hazina maana kwenye klabu yetu, na ndio vitu ambavyo vinatuzoofisha kwenye klabu yetu, na ndio vitu ambavyo unaona hata tajiri ambaye tunayemtegemea tufanyie makubwa anashindwa kutufanyia kwa sababu ya hivi vitu. Tumekuwa kuna huo mtengano, huyu anazungumza hiki, huku anazungumza hiki, na hicho ndo ambacho kinapelekea mpaka baadhi ya wanachama na mashabiki waone kwamba timu yetu ina mpasuko mkubwa sana. Tuna misimu sita takribani, tunaelekea msimu wa saba sasa hivi kwamba Simba haijachukua ubingwa wa aina yoyote. Ubingwa sasa ubingwa wa ligi kuu ndani hatujabeba. Unaelewa eh?
Na nashangaa kuwaona baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wakisherekea kwa ubingwa wa Mapinduzi na ubingwa wa CRDB. Ni kitu ambacho kama ni kikubwa sana kwetu. Sisi kwetu sio kitu kikubwa, ni kitu cha kawaida. Target ya timu kubwa kama Simba ni target ambayo tusherekee makombe makubwa. Ligi kuu ya NBC, ligi ya mabingwa Afrika, unaelewa, ndo target yetu ya timu kama Simba, kwa timu kubwa kama Simba. Lakini haya yote yanayotokea kwenye klabu, unaona vitu ambavyo tunakingana wenyewe kwa wenyewe, na hii klabu haivunjwi na mtu wa kutoka nje. Sisi wenyewe tunaojiita influencers wa Simba na wale wanachama ambao wenye sauti ndo tunaivunja hii klabu yetu kutokana na maneno yetu, yani ulimi wetu ndo unavunja hii klabu. Ukimsikiliza huyu anazungumza hiki, huyu anampinga huyu, huyu anampinga huyu. Sasa yupo mtu ambaye anaweza akatengeneza suluhu kwenye klabu yetu ya Simba, unaelewa eh? Na kila kitu kikakaa sawa na wote kuanzia mashabiki mpaka wanachama tukazungumza lugha moja tu ya Simba kwamba Simba nguvu moja, tukazungumza. Yani anachozungumza mwenyekiti ndakisapoti mimi, unaelewa eh? Kila mtu atakisapoti, unaelewa? Anachokizungumza mwekezaji atakisapoti mwenyekiti, mwenyekiti wa Simba namaanisha Murtaza Mangungu na watu wengine wote watakisapoti. Lakini sasa hivi unakuta mwekezaji anazungumza la kwake, mwenyekiti wa Simba Mangungu anazungumza la kwake, mashabiki wanachama wanazungumza la kwao. Hii kitu hatuwezi kujenga klabu yetu. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa kuwaomba wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba tujaribu kuzungumza lugha moja tukielekea kwenda kuijenga timu yetu. Hivi karibuni nafikiri kama sio mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza nafikiri, unaelewa eh? Kuelekea mwakani tuna uchaguzi mkubwa sana. Sijui kama watu wamejiandaa na huu uchaguzi. Wale tunaosema kwamba hawafai wametuongozea klabu yetu zaidi ya miaka 6-7 bila mafanikio yoyote. Tunajiandaa vipi sasa kutengeneza watu ambao watakuja sasa kuitoa klabu hapa ilikofika na kwenda mbele? Watu wanahisi kwamba hii migongano ya ndani klabu inajenga, unaelewa, inatengeneza motivation, labda klabu yetu inazidi kukua. Unaona hawa wawekezaji, unaona mfano wa Jayrutty yuko pale, mdhamini wetu wa jezi, unaelewa na baadhi ya wadhamini wengine ambao wako ndani ya Simba. Watu wanafikiri hivi vitu vinakuja kwa sababu Simba hata ikikosa kuchukua vikombe, hivi vitu vinakuja tu from nowhere, watu wanakuja wanaweka hela zao. No. Mtu anaweka hela yake kwenye timu ambaye inachukua vikombe, timu ambaye ina mashabiki wanajitoa. Kwa kujitoa mashabiki wa Simba, no doubt, watu wananunua jezi, wanafanya kila kitu. Shida tu ipo kwamba klabu inakoelekea, watu wengi wanafikiri kwamba hii klabu inakoelekea kwamba inaenda kuwa juu, kumbe klabu inashuka chini. Timu yoyote ya mpira duniani kama haibebi makombe, uwezo wake wa kusikika na uwezo wake wa kuchukuliwa na watu wengi unakuwa mdogo. Unaelewa? Sasa watu hivi vitu wanavichukulia masiara, watu wanakufa muda wote. Na inakufa vipi? Wadhamini tunaanza kuwakosa. Unaelewa? Mtu anakuja anaweka hela yake, anataka apate kitu. Sasa leo hii klabu inavyozidi kufanya vibaya, migogoro ndani ya klabu, sio? Vitu vingi haviendi ndani ya klabu. Mtu anajitoa. Akijitoa mtu, mtaendeshaje klabu pasipokuwa na hela? Kwa hiyo unakuta watu wanajitoa. Wakishajitoa watu wenye hela, mnabaki nyinyi sasa ambao mnajiita influencer ganga njaa, mnakaa mnamtukana tajiri, mnakaa mnamtukana huyu, mnamtukana huyu, mnabaki wenyewe, mnaangaliana usoni, hakuna cha kufanya. Lazima turudi kwenye umoja wetu kama Simba. Hili natoa kwa wote, unaelewa, kuanzia mashabiki, wanachama wa Simba, influencers wa Simba, unaelewa, mpaka viongozi waliokuwa juu, waache migongano, turudi kwenye Simba nguvu moja. Tusimamie hapo kwenye misingi, afu tujue kutatua matatizo yetu. Haya matatizo hayawezi yakatatuliwa kwa kila mmoja akiongea pembeni. Nikiangalia shutuma nyingi sana anatupiwa bwana Murtaza Mangungu. Kwa jicho la haraka mtu unaweza akasema kwa nini anatupiwa yeye? Na ndio unakuta wengi wanakuambia Mangungu, mwingine anakuambia Mangungu anacheza mpira, Mangungu hivi. Yaani watu kitu wasichokijua, huyu ndo mwakilishi wa watu wengi ndani ya Simba. Huyu ndo mwenyekiti wa klabu, huyu ndo mwenye moyo wa klabu. Huyu ndo mtu ambaye kachaguliwa kwa kula na wanachama wa Simba, sio? Kawekwa pale kwa ajili ya kazi yake moja tu, kuifanya klabu, kuitetea klabu na kusimamia nembo za klabu na kuifanya klabu izidi kwenda mbele zaidi, huku akitengeneza muunganiko uliokuwa bora zaidi kwa wanachama na mashabiki. Lakini tukiangalia hiki kitu kwa miaka aliyoingia mwenyekiti wetu, tunaona mtengano mkubwa, sio tena umoja, tunaona mtengano. Sasa mimi binafsi kama Nyamisimba nimezungumza sana na Murtaza Mangungu. Watu wanaonaga mimi ninapompiga mawe wanajua sizungumzi. Mimi nachati naye kwa message sana. Na kuna siku nilimwambia kabisa, kama kuna sehemu unafeli mwenyekiti kuwa na watu ambao hawawezi wakakupa ushauri uliokuwa bora. Ningekaa na wewe hata kwa sekunde 30 tu, ningejua future yako, ningejua mwenendo wako, na nafikiri kwa uwezo wangu uliokuwa mdogo ningekushauri nini cha kufanya ndani ya klabu ya Simba. Alichonijibu akanambia, njoo kwenye nafasi yangu wewe.
Unaelewa eh? Alichonijibu message yake ninayo hapa kwenye WhatsApp. Njoo kwenye nafasi yangu wewe. Sasa unaona ni mwenyekiti ambaye kwa kweli tuna shida, ashaurike. Nikiangalia kwenye mkutano mkuu ambao ndo unajumlisha wanachama wote wa Simba, pale ndo watu wanazungumza vitu vyao vya pointi vya maana, mnashauriana, mwenye kucharuka anacharuka pale, mwenye kupozwa anapozwa pale, unawakimbia. Sasa utapata suluhu wapi kama unawakimbia wanachama wako? Eh? Utapata suluhu wapi? Unaona? Sasa huko kote huko utatuzi wa hivi vyote ni nini? Utatuzi mpaka hapa tulikofikia, na maana tumeshashindwa. Mwenyekiti tumeshamshindwa, mwenyekiti tumeshakubali kwamba ameshindikana, hataki ushauri wa wanachama wala mashabiki, unaona, wala influencers wala viongozi wenzie. Unaona eh? Lakini tukiangalia kuna watu wanapiga madongo kwa mwekezaji. Nimeona juzi kuna mtu mmoja, sitaki kumtaja kwa jina kwa nafasi yake, amezungumza akasema yeye yuko tayari kuchukua nafasi ya uwekezaji ndani ya Simba. Hebu tujiulize miaka iliyopita nyuma 2000 na 2014, 13, 14, 15, 16 Simba inapita kwenye msoto, walikuwa wapi? Na huyu mtu alikuwepo na alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi serikalini, alikuwa na uwezo wa kuisaidia Simba. Kwa nini atokee leo? Kwa sababu ya maslahi yake binafsi, ana mgongano na mwekezaji wetu aliyokuwepo, anakuja kwa sababu anaona hili tundu ndo hapa hapa pa kupiga, na yeye ndo anapiga pale pale, kwa sababu anaona Simba haifanyi vizuri kwenye usajili, hatufanyi vizuri kimataifa, ndani tuna migogoro ya kutosha. Anakuja mtu anakuambia mimi niko tayari kuwekeza kati ya wale wawekezaji watatu, na mimi niko tayari na wenzangu tayari na wengine wamenipigia simu. Before ya hapo ulikuwa wapi? Na kitu wana Simba wanasahau sana na wanajisaulisha sana. Mo sisi hakuja kwetu kusema nataka uwekezaji ndani ya Simba, alifatwa. Na miongoni mwa watu waliomfuata Mo kuja kuwekeza ndani ya Simba, Mangungu akwepo. Huyu Mangungu akwepo. Mzee Magoli, marehemu Hans Poppe, unaelewa? Wakina Akajuna, unaona eh? Ni viongozi ambao wa Simba tunawajua, hata ukiwataja usiku walimfuata huyu mtu. Na ndio maana Mo kuna vitu alizungumza, hakuna mtu alitoka mbele akasema hiki kitu sio sahihi. Kwa sababu muundo wetu wa klabu mwanzo tulivyokuwa tunamfuata Mo kutaka aje awekeze uwekezaji wa Simba, kuna baadhi ya viongozi wa Simba wachache walikuwa wanataka kumuuzia kabisa timu mpaka serikali ikaingilia kati. Ndio maana ukiangalia mfumo wa mwanzo Mo alikuwa na asilimia 51, wanachama tulikuwa tuna 49, sio? Kwa hiyo mfumo ule baadhi ya watu wajanja wajanja na wengine wamekimbia sasa hivi wako Marekani huko wamekimbia, taarifa zao tunazo, tunawajua. Wametengeneza ujanja. Ndio maana Mo alivyojua kule BBC, miongoni mwa vitu ambavyo vya thamani ulivyonunua kwenye maisha yako akahitaji Simba Sports Club. Je, kuna kiongozi yoyote wa Simba aliyetoka akasema huyu bwana ni muongo? Leo hii sisi mashabiki na wanachama hapa tumekaa tukiambiwa kwamba Mo ameinunua Simba, mtafanya nini? Mtajiua? Mtajiua? Na kama yupo, mimi nashindwa kuelewa. Na kama yupo mtu ana deserve kuwekeza ndani ya Simba, ana pesa nyingi zaidi ya Mo, sisi mwakilishi wetu ni mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Mangungu. Kwa nini asitoke hadharani akasema jamani, nimempata mtu huyu hapa ana pesa zaidi ya huyu tuliokuwa naye, anataka kuwekeza ndani ya Simba. Kwa hiyo huyu bwana huyu kama kweli yeye ana hela na yuko tayari kuiwekeza ndani ya Simba, tumshindanishe na huyu. Wewe umewekeza bilioni zako 20, kuna mtu hapa ana bilioni 2, sio? Uko tayari bwana Mohamed kushindana na huyu mtu? Mohamed aseme mimi siko tayari. Bwana, zile pesa zako ulizotoa utarudishiwa, sasa hivi tunaenda na huyu. Kwa nini wanapita uani uani? Kwa nini wanapita uani uani? Yaani anawachukua watu wachache, anakaa nao sehemu, anazungumza naye kuhusu uwekezaji wa Simba, na wanatoka na ajenda zao kuja kumnanga au kuja kumdhihaki huyu mwekezaji tuliokuwepo. Sisi wana Simba tunajua alikotutoa. Sawa? Sisi wana Simba wanaotuona wewe tunajua alikotutoa huyu mtu. Na ndio maana tunawaambia kama yupo mtu mtuletee hadharani, msitufichie fichie. Mje mtuambie bwana Mo huyu afai, tuna huyu sasa hivi anafaa. Sio? Sisi wenyewe tutajua kwamba jamani, huyu jamaa huyu bwana ana muda wote anasuasua na hivi na hivi na nini, unaelewa? Tumchukue huyu anayefaa twende naye ambaye mwenyekiti kamleta. Lakini mwenyekiti unawaita watu wachache, tunasikia yupo Gwambina, tunasikia si yuko wapi. Msimu ulioisha kuna watu walitoka wakazungumza kwamba Mo